Meja ya mwisho kabisa, unaweza ukanipangia squad yako ambao unaona itaenda kuanza katika msimu huu kutokana na usajili ambao umeweza kufanyika katika namba husika?
Mimi pale golini nitaanza na Ali Salim. Pembeni nitamweka Kapombe, pembeni nitamweka Mohamed Hussein Tshabalala. Hapa ndani nitamweka Che Malone Fondoh na huyu Karaboue sijui. Watacheza hapa 4 na 5. Pale juu nitamwanzisha Mzamiru Yassin. Alafu nitamweka Ngoma. Kwa kuanza msimu lakini. Alafu pembeni huku nitamwanzisha Chasambi, nitampa Mutale. Hapa juu nitamweka Fred Michael, nitamweka na Mukwala. Nitakuwa nimemaliza hivyo. Wakati wachezaji wengine wakina Debola, wakina nani wakiwa wanasubiri subiri waone kwamba nini kinachotokea, kwa sababu mbaya zaidi unapokuwa unaanza msimu mpya afu kaanza na kikosi kipya tupu. Ndio kupangia wachezaji wa kongwe mwanzo ili wachezaji wengine kocha atakuwa anasoma namna mechi inavyokuwa, kwa sababu sasa hivi unaweza ukabadili wachezaji hata watano. Kwa hiyo taratibu taratibu ataangalia kama Tshabalala amenanili, ataongezea mchezaji mwingine, atafanyaje hivyo. Lakini mimi kikosi cha kuanza pengine mechi ya Yanga ningekipanga hivyo.
Wiki hili mambo yamekuwa mengi sana, tuzungumzie kwa kumalizia kabisa. Unaonaje tasnia ya wasemaji wa hivi vilabu viwili Simba na Yanga? Huku kuna mmoja lakini pia kule kuna wawili. Vipi ushindani huu, lakini pia utendaji kazi wao na kuweza kukubalika kwa mashabiki wao?
Inaonekana msemaji mmoja anachangiwa. Ujue Ahmed Ally amejipambanua sana kwenye nafasi yake. Wanachama wamekuja wengi sana, mashabiki wamekuja wengi, yani inapendeza ukiangalia ni nyekundu, blue na nyeupe. Yani kiukweli pamependeza sana. Yani ukiambiwa sasa hivi na muda ambao mchezo utaanza, unaweza ukashangaa sana watu kwa namna unavyoangalia ni watu wametoka sehemu mbalimbali, sio kwa Dar es Salaam tu. Watu wametoka, ukiangalia huko unakuta magari ya huko Mwanza, Mbeya, wapi, watu ni wengi sana. Na pengine kama mtu amekosa tiketi au kama unaweza kwa kwamba kuna magumasho yote, maana yake inaweza ikawa uwanja ukajaa kuliko uwezo wake wa kupokea mashabiki. Mimi nashauri mtu ambaye yuko nyumbani pengine angewahi mapema sana uwanjani, kwa sababu anaweza akawa na tiketi na asiweze kuingia.
Zile taarifa za kusema kuna ulanguzi wa tiketi na mwitikio ambao mpaka sasa hivi umeuona hapa, zile taarifa ni za ukweli au sio ukweli?
Mimi sijakutana nazo, lakini ukiona Tanzania au kuna jambo ambalo linazungumzwa kwa wingi sana, maana lina ukweli ndani yake, kwa sababu kuna watu mashahidi ambao wanadai kwamba wamekuja hapa na tiketi lakini tiketi wamepata. Umeelewa? Kwa hiyo kama unaona kitu kama hiko, maana yake inaweza kuwa mtu kanunua tiketi 2, 3, 4 ama ameamua kuziuza, na kuna wengine labda wamenunua nyingi wanaweza kuziuza. Hiko kitu sio kwenye Simba Day tu. Mechi zote zinazofanyika katika uwanja huu, hivyo vitu mimi navishuhudia. Kuna wakati mimi nilishawahi kuja hapa kwenye mechi ambayo haihusishi Simba, lakini niliweza kupata tiketi wakati muda ulikuwa umepita sana.
Tutegemee kuona ile full house endapo kama tiketi ziliisha mapema kabisa na kule ndani uwanja utajaa kwa huu mwitikio.
Yaani mimi ninachokiona ni kwamba sikujaa tu, maana utafurika. Yaani kwa namna ninavyoona sasa hivi mwitikio wake na namna ambavyo watu wanavyokuja na watu waliokuwa nje na walioingia ndani, kwa sababu hapa watu wameanza kuingia kama mida saa 4 kasoro hivi. Imefika kama saa 4 kasoro watu wameanza kuingia. Kwa hiyo mwitikio watu ni wengi mno. Yaani sidhani kama uwanja unaweza kubeba watu wote waliokuwa nje kama kweli wote wana tiketi.
Umeonaje utaratibu wa kuingia? Wana Simba ni kama wameweza kumudu utaratibu, watu wanaingia pasipokuwa na purukushani zozote.
Kwa sasa hivi huwezi kuwa na purukushani kwa sababu sasa hivi si ni mapema. Umeelewa? Ni maana wale ambao wasiopenda vurugu sasa hivi ndio wanaingia. Sasa baadaye itakapofika mida ya saa 8 saa 9 hivi, wale ambao wanatoka majumbani utakutana na foleni kubwa, kwa sababu kila mtu anataka kuingia kwenye muda huo. Yaani kuna watu wengine wametulia nyumbani sasa hivi wakiwa nafikiri saa 8 saa 9. Sasa hauko peke yako. Kwa hiyo wanapokuwa wako wengi, mwisho wa siku baadaye kuna vurumai sana. Na muda huo ambapo unaweza kukuta watu wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo pengine labda watu wa usalama wanataka kujaribu labda kutengeneza mazingira mazuri, ndio unaweza kukuta vurugu inaweza ikatokea. Lakini kama mtu una nili hutaki shida, watakiwa uje mapema kama hivi, unatulia uwanjani, kwa sababu hapa ni kama picnic. Umeelewa? Uwanja ni mzuri, unakaa ndani, kuna shughuli zinaendelea humo ndani, maana ya muziki, burudani na nini. Kwa hiyo njoo mapema, usipate usumbufu wote.
Tamasha la Simba lina mambo mengi, kutambulisha wachezaji, lakini pia kuna dakika 90 za pale katikati pamoja na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali. Kipi ambacho nategemea, lakini pia kipi ambacho nakisubiria kwa hamu?
Mimi ninachokisubiria ni ile mbungi la nini, kwa sababu wachezaji tayari tushawatambulishwa, najua kwamba kuna Mutale, kuna Mukwala na nani. Umeelewa? Ninachokisubiri nione namna combination kwamba kocha anaweza akapanga kikosi gani, alafu niangalie namna wanavyocheza. Umeelewa? Hiyo ya kwanza. Alafu pia Niangalie vitu yani namna walivyo atmosphere, namna walivyojipanga Simba kuliendea ile tamasha, kwa sababu hujua ni tamasha. Kwa hiyo unaangalia je, mpangilio wao wanavyoanza na wanavyomaliza, ndio vitu ambavyo mimi navisubiria.
Usajili kwa ujumla mpaka sasa hivi mnaenda kuanza msimu mpya mwaka 2024-2025, umeuonaje?
Mimi usajili kidogo umenipa mashaka kwa sababu kuna vitu nilikuwa nimetegemea pengine vingefanywa, lakini siwezi kumaliza maneno kwa sababu sijaona chochote. Umeelewa? Mashaka yanakuja wapi? Unapoona katika Simba tumezoea kusajili wachezaji ambao wana majina. Sasa unapoona wachezaji ambao hawana majina, ambao wenye majina hawapo, unaingia na hofu kwamba je, hiki kikosi cha wachezaji chipukizi, kwa maana wachezaji ambao majina labda sio makubwa, kinaweza kikafanya lolote. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kusubiria kuona, kwa sababu ni mpira. Mpira sio kama kuweka chumvi kwenye mboga. Mpira una process zake. Sasa nataka tuone je, hiki ambacho Simba wamekiendea kwenye msimu huu kitatoa majibu mapema au kitachelewa? Shida ni nini? Ni mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira Tanzania, subira inakosekana. Kwa kuna wakati wenyewe wanafikiri kwamba mpira kwamba ni kama kuweka chumvi kwenye mboga. Sasa likitokea la kutokea, unakuta mashabiki na wanachama wanapiga kelele. Kwa hiyo mimi binafsi nilitamani kuona pengine sajili kubwa za wachezaji wawili watatu ambao wenye majina ili kuboost kikosi, lakini yote kwa yote tuangalie namna ambavyo tunaenda kwenye msimu mpya, namna ambavyo viongozi wamesajili, make wenyewe wametuaminisha kwamba hiki ni kikosi bora, hiki ni kikosi imara, tuwape muda.
Lakini kuna taarifa za kwamba baadaye kuna surprise na linatajwa sana jina la Mpanzu.
Hilo likitokea itakuwa zuri sana katika wachezaji ambao mimi nawatamani niwaone. Leo pengine Mpanzu ni mchezaji ambaye namtamani kwa sababu namna nilivyomfuatilia, kumwangalia kwenye mechi zake, kumwangalia kwenye hizi YouTube nini zile, unaona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kupa kitu, ana vitu vingi, ana kasi, ana nini, ana nini, ana kila kitu. Kwa hiyo kama itakuwa ni utambulisho, mimi binafsi nitasikia furaha sana nitakapoona Simba wamefanya sajili. Yani tunahitaji tupate sajili moja ambayo ya kuwashtua hata wenzetu. Kama ambavyo wenzetu wametufanyia hivyo, wametuchukulia Chama, wamechukua Baleke, na sisi Simba tunatakiwa tufanye jambo fulani ambalo litafanya nao washtuke.
Meja, kwani bado una kinyongo na Chama na Baleke?
Sio kinyogo tu, wale ni wachezaji wazuri ambao wametufikisha walipotufikisha. Na bado mzimu wake mimi binafsi unanitafuna, na ikitokea kesho wamepata mmoja wapo kashinda au tarehe 8 mmoja wapo akapata goli, maana story itakuwa nyingine. Watu watarudi tena kwa uongozi wakiwauliza kwamba mlimwachaje Chama, mlimwachaje Baleke. Kwa hiyo sisi tuombee tu wachezaji walivyoenda Yanga wasifanye jambo kubwa sana, lakini wakifanya jambo kubwa maana yake mashabiki watakuja kuhoji kwa nini viongozi wa Simba waliwaacha wachezaji.
Ameingia Kamara hapo jana, golikipa ambaye mmeweza kumtambulisha, lakini pia kuna tetesi ambazo zinasema Ayub Black Lady ndo thank you. Huu usajili umeuonaje?
Usajili wa golikipa simfahamu vizuri, lakini tusiende kwa pressure sana. Mimi nadhani wangemwacha Ali Salim na akampa muda zaidi, alafu golikipa aliyokuja akawa anasoma soma mazingira, kwa sababu ukiangalia hata kwenye pre-season ya kuwepo. Kwa hiyo isiwe pressure kubwa. Sidhani kama Simba inaweza kuwa na wachezaji na magolikipa wawili wa kigeni. Kwa hiyo ninachokiona kwa Ayubu naona kama ni thank you, na hiyo haina ubishi. Kwa hiyo nadhani tutakuwa na huyu Kamara, na sijamuona vizuri. Pengine labda leo anaweza kama akianzishwa au akipewa nafasi ya pili, tutamwangalia vizuri kwenye game ili tuweze kuona. Kwa sababu kuna mchezaji kucheza kwenye timu yake na kucheza kwenye timu yako. Umeelewa? Hivi ni vitu viwili. Mchezaji anaweza akawa mzuri kwenye timu yake, akawa mbaya kwenye timu yake. Kwa hiyo anaweza akawa golikipa mzuri alipokuwepo, lakini alipokuja Simba akawa sio mzuri. Kwa hiyo tuangalie leo kama atapata nafasi, tumcheki kama ataonyesha jambo, tutaenda nao, lakini mimi nadhani Ali Salim kwa kile alichokionyesha anafaa kuaminiwa, akapewa nafasi zaidi, wakati huyu golikipa mpya aliyokuja akawa anasubiria subiria muda kidogo ili aweze kuingia kwenye timu. Si lazima Simba yule na golikipa wa kigeni, sio lazima sana.
Meja, ubaya ubwela umefikia kwa Kibu Dennis Mkandaji. Alileta sintofahamu hapa katikati, akaenda huko mnako kujua, lakini mwisho wa siku anasema ukitoka lazima utarudi ulipotokea. Unaoneje hii sakata la Kibu Dennis kusamehewa, lakini pia wamesema hawatomsamehe tu, kuna adhabu ambayo atapaswa kuweza kuchukuliwa ili kuweza kudhibiti haya ambayo yanaendelea, wachezaji wengine wasije wakafanya hiki ambacho alikifanya Kibu Dennis.
Sasa mimi adhabu sioni hapo. Simba wanatakiwa wawe wakali sana kwenye hii issue. Ukweli usiopingika, nadhani mashabiki wa Simba hawapendi kuambia ukweli, lakini ni Kibu Denis ni mtukutu.
Sababu alipokuwa Mbeya City alishawahi kuwazimia simu na akaondoka. Utukutu yule anao.
Hizi ndo tabia zake.
Yes, hizi kwa namna ambavyo mimi naelewa na nafuatilia habari za Kibu Denis. Hichi kilichotokea kinaleta sintofahamu. Hatuelewi mwenye makosa Kibu Denis au viongozi wa Simba. Lakini kitendo cha Simba kama uongozi kutompa adhabu Kibu Denis kutatengeneza mazingira mabaya sana kwa wachezaji wengine. Umeelewa? Kwa hiyo mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuliko klabu. Viongozi wa Simba wanatakiwa watoe adhabu ambayo itatangazwa public, sio adhabu ya ndani kwa ndani. Sio kwamba ya kumkata mshahara tu. Yaani wanatakiwa watengeneze adhabu ambayo shabiki hata wachezaji wakiisikia watajua kwamba hii timu haitaki masiala. Hili kutengeneza nidhamu. Mimi Kibu Denis simchukii. Ni mchezaji wetu, ni mchezaji mzuri sana. Lakini inapotokea mtu anaenda ndivyo sivyo, anatakiwa adhibiwe ili ajue nini kinachoendelea. Hata wewe kama una mtoto, mtoto akikosea ukimwadhibu si kama umpendi, unataka akae vizuri. Kwa hiyo ninachokiona Simba wanatakiwa watoe adhabu ili mchezaji akae vizuri na wachezaji wenzie waweze kujifunza kutoka kwa Kibu Denis.